Mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu, ni la mwisho kwa sababu nawatakia mema vijana.
Ndio.
Ndugu zangu, fikisheni ujumbe huu kwa MARIOO. Fikisheni ujumbe huu kwa MARIOO leo nikiwa hai, pumzi navuta ya Allah Azza wa Jalla.
MARIOO kafanya nini?
Fikisheni ujumbe kwa MARIOO. Wanasema mshike akushikae, asiyekushika achana naye. Tumeona wote uzinduzi wa Kajala, wa MARIOO. Uongo kweli?
Kweli.
Na MARIOO kila mtu tulikuwa tumejihakiki, tunaona anapohudhuria shughuli za watu. Uongo kweli?
Kweli.
Namna gani MARIOO anajitoa kwenye shughuli za watu wengine? Kitendo alichokifanya Mwambino kwa MARIOO, tushukuru Mungu, MARIOO ametoa EP kali.
Album.
Album kali, katoa album kali.
Album.
Light MARIOO asingotoa album kali, sasa tunazungumza kingine. Angekuwa analia na mtoto wake na Paulo wake na mtoto wao. Kwenye nyumba ya kupanga angekaa analia sasa hivi. Lakini ashukuru Mungu, Mungu alimsaidia amepata album kali. Kitendo cha Mwambino kuto kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP yake anaonyesha kabisa ana roho mbaya. Lakini ujinga wa MARIOO, hana akili. Ataendelea kualikwa na ataenda. Wewe unatoa albamu yako, sije kwenye uzinduzi wako, si posti kukusupport, basi hata Insta story sikuweki. Alafu natoa albamu yako na kupandishia single na mimi naachia naifanyia promo. Ni binadamu huyo? Mwambino ni kiumbe ambacho kinatakiwa Watanzania tukichukie. Tukichukie. Ni mtu mwenye roho mbaya duniani, hataki kumwona mtu anafanikiwa. Mwambino, nyinyi mnacheka tu, hamjafanya naye kazi. Mimi nashinda naye kutwa kucha, nafanya naye kazi, najua namna gani roho yake ilivyokuwa mbaya
Na vijana wa umri ule tupendane.
kabisa. Hawezi kumpenda mtu tena kuona una nguvu. Mimi toka nimejenga amekuwa ananichukia sasa hivi, kwa sababu yeye hana gorofa. Mnadanganya, una nyumba 160, 160 Mzamburati. Unasema una nyumba, wewe una nyumba Chanika, utahesabu nyumba. Kama ingekuwa nyumba Chanika unahesabu, Deo huyu angekuwa tajiri. Mwanamke mke wake Deo huyu hapa ana nyumba nyingi, lakini ziko nje ya mji, Chanika, Pwani.
Uko nje ya mji.
Unajenga Dar es Salaam una nyumba Magwe pale una angalia sasa unajua Mwambino ana nyumba 160.
Mabwepande. Ana gorofa Mabwepande, gorofa.
Nyumba ziko wapi? Njoo Kisota pale. Hamna kiwanja, unahamisha mtu unaweka nyumba. Ndio kwanza anaanza kujenga gorofa. Juzi anaambia analalamikia watu kwenye group. Mimi sina watu kwenye group wanipaswe. Anaanza kulalamika kuhusu nondo. Kaambiwa, akachaguliwa, kaambiwa lete milimita 8, milimita 12, milimita 16. Unataka kuweka swimming milimita 32. Anaanza kuambia watu, mafundi wezi, sio wezi, hujawahi kujenga. Unanunua vibanda hujawahi kujenga.